Mama jamani, mama jamani, mama wangu jamani, nyinyi mama wangu.
Hebu tulia bwana.
Mama jamani, mama wangu jamani, mama wangu
Hebu tulia. Pisha njia, pisha njia, pisha njia. Njia wewe. Naenda mdogo wako unafanya nini?
Na hii mitihani. Lakini mitihani inapokuja ina sababu. Tumeenda mahakamani, mahakama ya mwanzo tumehukumiwa, tumeshinda. Mahakama ya pili tumeshinda. Mahakama ya tatu tumeshinda. Mahakama ya nne mwezi wa sita, nimesahau tarehe, samahani, ilikuwa kama sikukuu ya mfungo tatu. Nashangaa leo nakuja kuvunjiwa, sina barua ya mwenyekiti, sina barua ya serikali za mtaa, sina barua ya diwani, sina barua ya majirani wote walionizunguka, na ndio sheria nikija nikivunjiwa hata kama ninakosa. Nashangaa leo nakunywa chai nasikia kuna watu wanakuja kuvunja. Sijamuona diwani, sijamuona mwenyekiti, sijamuona balozi mjumbe wa nyumba kumi wa kata wala wa mtaa. Hii mimi inanipa mashaka makubwa. Kwa nini nimevamiwa asubuhi asubuhi? Mimi namlilia Mama Samia, nione mjane mwenzako. Nadhalilika na miaka 72. Leo si mtu wa kudhalilika. Tangu mwaka 64 mimi niko pale. Leo kimetokea nini? Kuvunjwa sama zilitolewa kweli, wavunjiwe ni 611. Namba ya kwangu ni 580. Nashangaa 611, mimi similiki viwanja viwili, namiliki kimoja tu, 580. Sasa kilichonishangaza leo asubuhi, mimi hata kusali sijasali, naambiwa utoke, vyombo vangu vimetolewa nje. Mimi mwenyewe sipo, niko kwa mwenyekiti ili nijue mwenyekiti anajua utaratibu huu. Kanijibu hajui. Je, diwani yupo? Amenijibu hayupo. Kwenye kata yuko nani nikalie? Hayupo mtu yoyote. Nimekaa tangu asubuhi saa 1:30 kwa mwenyekiti mpaka saa hizi saa 7. Sioni jambo lolote. Mimi nashangaa waandishi wa habari. Kwa kweli naomba mnipelekee hizi taarifa. Rais Mama Samia Suluhu, naomba kilio changu ukipokee. Najua mimi ni Mtanzania halisi, sio wa kubuni wala sio mgeni. Mimi pale najua na kila kitu cha mahakamani. Nashangaa. Kwa hiyo mimi waandishi wa habari nashukuru kwa kweli kwa msaada wenu. Mimi nimekaa, nimeshtakiwa miaka 24 mpaka leo niko mahakamani tu. Nilikuwa na hela, sina hela. Nilikuwa na senti, sina senti. Nilikuwa na senti 5, sina tena hata ya kula. Mahakama naweka lawyer. Lawyer waandishi hajafika pale mlipofika nyumbani kwangu. Hamjamuona lawyer? Lawyer amefika. Msolopa akakimbia. Kwa nini akimbie Msolopa? Na yeye ana haki ya kuvunja. Karatasi aliyonipa iko wapi? Na yeye ushahidi kama alinipa karatasi za kuvunja ziko wapi? Muda alionipa uko wapi? Mimi naitwa Safia Mohamed Yusuf, nimekaa Upanga na miaka tangu nyumba zote ziko sawa, mjengo wa kizamani. Nashangaa nyumba yangu mpaka imechakaa, siwezi kukarabati kwa sababu niko mahakamani. Mama Samia nalia na wewe na kuomba msaada wako. Mimi niko naadhirika, nadhalilika na wasichana wajane watano. Mimi nawapeleka wapi? Mume wangu amekufa mwaka 2017 mpaka leo mimi niko pale. Nashangaa watoto watambaza wananidhalilisha. Polisi nimekwenda hakuna walichonijibu. Na maana polisi haielewi mimi nimekwenda kwenda kutotoa malalamiko yangu, mbona wakanipa msaada? Nimewakuta mimi watu, mimi natoka mimi sijui. Nimekuta wamesimama FFU wawili na wanajeshi wanne. Nimetoka mimi sijui kinachoendelea, najua wana kazi zao kwa sababu kuna majengo yanajengwa.
Kilikuwa kibomolewe kiwanja 611. Lakini kwa tukio la leo tunaona kwamba panabomolewa nyumba, baadhi ya nyumba iliyokuwepo kwenye 580 ambayo ilikuwa ikimilikiwa na Mohamed Ali Abedi aliyekuwa mmiliki wa msikiti wa Masjid Tambaza, ni marehemu kwa sasa, ambaye anamiliki mjane Bi Safia Yusuf, na kesi ilikuwa inaendeshwa na yeye.
Kubomolewa huku ni hatuna taarifa yoyote wala hatujui chochote kinachoendelea. Mara ya mwisho kesi ilisema ivunje kiwanja, nyumba zilizokuwepo ndani ya kiwanja 611, na hatimaye leo tunaona kunavunjwa 580. Hili swala tulishalieleza sana kutoka baraza la mahakama lililokuwa Ilala, jengo la Mwalimu, mnamo mwaka 2018 au 17, lakini kesi ilikuja tena ikafumuliwa mwaka 2024 mnamo mwezi wa tatu, na mwisho wake ikaishia Julai au sikosei Juni mwaka 2024, ikisisitiza livunjwe eneo la 611 na vilivyokuwemo ndani ya 611. Mpaka hivi sasa sina taarifa zozote. Mimi ndo msimamizi wa hapa, muda mwingi hapa nyumbani anakuwepo mama. Ilikuja barua ya kuonyesha kwamba wanatakiwa, broker alileta barua mnamo mwezi wa 6 nadhani kueleza kwamba panatakiwa pavunje 580. Akakutana na muhusika ambaye mjane, akakutana na dada yangu, akajaribu kumuelewesha kwamba hili eneo ni 580 na sio 611, na wakakataa kusaini na zile barua hawakuziruhusu ziendelee kubaki hapa kwetu. Tuna mwanasheria wetu ambaye analisimamia hili swala na kwa sasa hivi atakuja kutoa maelezo vizuri, na mpaka hapa tulipofika tuna barua tu inayowaelekeza wakaguzi, wasimamizi wa kuvunja wavunje eneo lililokuwa na namba ya usajili 611. Tunashangaa kwa hali ya leo kuja kuvunjiwa 580.
Kuna barua ya polisi, hiyo amri ya mahakama sijaiona. Nilichoona ni barua ya polisi inayowapa ulinzi askari, maofisa wa Msolopa kutekeleza utekelezaji. Hukumu ninayojua inahusu kiwanja namba 611. Hiki ni kiwanja namba 580. Ndio maana nashangaa inakuwaje utekelezaji uje ufanywe hapa, na ndio maana ninataka kuwaona maofisa wa Msolopa wenyewe tuulizane, kwa sababu hukumu sote tunaijua, wao wanaijua na sisi tunaijua. Hayo mimi siwezi kujua, ndio maana nawauliza kama wao je, ni maofisa Msolopa? Hakuna anayesema kwamba yeye ndio ofisa Msolopa.
Wewe nani?
Hukumu, uamuzi ambao unatekelezwa ni huu hapa.
Wewe ni nani?
Uamuzi unaotekelezwa ni huu hapa.
Wewe ni nani?
Nasema mimi ni wakili. Nasema hivi, uamuzi unaotekelezwa, waheshimiwa waandishi wa habari, uamuzi unaotekelezwa ni huu hapa, na unasema very clear.
Mambo vipi, unaitwa nani?
Shauri namba 558 la 2017 na hukumu inayotekelezwa nani, kiwanja kinachotekelezwa kimetajwa hapa namba 611. Hiki sio namba 611, hiki ni kiwanja namba 580 na michoro iko hapa tunayo. Aliyeshinda mahakamani anaitwa wadhamini wa Masjidi Tambaza, sawa? Wameshinda kwamba kiwanja namba 611 ni mali yao, lakini hiki kiwanja kinachopiganiwa hapa leo sio 611, hiki namba 580.
Pale sio 580. Kwa nyaraka ambazo tumeletewa ni kwamba kulikuwa na kesi mahakamani, lakini mwisho wa kesi kuna eviction ambao mahakama imetoa, imemwelekeza dalali aende akafanya eviction, na dalali ndio anafanya hiyo eviction leo, kwa ufahamu wetu na kwa nyaraka tulizoletewa hapa. Sasa kama walikuwa wanashinda, unajua mahakama kwenye nchi yetu, mahakama kwa mujibu wa katiba ndio chombo cha mwisho cha kutoa haki. Mimi ninavyojua na kwa nyaraka nilizokuwepo nazo ni kwamba mahakama imetoa amri ya eviction. Sasa hilo ni jambo ambalo la kimahakama zaidi, lakini hapa mbele yangu mimi na nakala ya eviction iliyomwelekeza dalali aende akatekeleze hiyo eviction, akipewa ulinzi na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba kunakuwa na amani. Kwa hao maswali kwamba wao mwenye haki ni nani, nadhani mahakama imeshapitia kwenye ngazi zote za mahakama na nyaraka nilizokuwa nazo mimi imefika mpaka mahakama ya rufaa na amri imetolewa, lakini jambo ambalo ninaamini sasa hivi kama wao waliokuwa evicted au waliotolewa pale wanahisi kwamba wametendewa si haki, basi wanaweza kurudi mahakamani ili wapate haki yao.
Mimi jirani.
Bomoa. Sasa mnabomoa. Tuambie bwana. Utajiumia.